Karibu tena chaneli yetu ya Udambwi Media. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kama bado, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunaziachia hapa. Na kurudisha tena mpaka miaka ile ya nyuma kidogo, tunakutana na Malkia Anna Nzinga. Huyu alizaliwa mwaka 1583, lakini pia alifariki Disemba 17 mwaka 1663, lakini anajulikana pia kwa jina jingine la Njinga Mbande au Ana de Sousa. Alikuwa ni malkia wa karne ya 17 katika ufalme wa Ndongo na Matamba huko Angola. Huyu malkia bwana ana kisa chake fulani ambacho kitakushangaza, lakini pia kinaweza kukufurahisha kwa sababu ni malkia ambaye hakuwa na mume, lakini alikuwa na namna yake ya kuhakikisha anajitimizia haja yake. Najua umeshanielewa. Yeye alitawazwa kuwa malkia baada ya kaka yake kujiua, hivyo Queen Nzinga alichukua madaraka badala ya mtoto wake ambaye alifariki katika mazingira ya kutatanisha. Malkia Nzinga inasemekana alikuwa na walinzi wa kike tu, na asilimia kubwa ya viongozi wakubwa wa jeshi lake ni wanawake ambao walikuwa na mafunzo ya mapigano na mbinu mbalimbali za vita na matumizi ya silaha. Sasa Malkia Nzinga hakuwa na mume na wala hakuolewa kabisa, na inasemekana alikuwa na vijana wa kiume zaidi ya 80 ambao waliwaoa na kuwavisha mavazi ya kike. Vijana hao walijulikana kwa jina la Chibados. Vijana hao walitakiwa kupigana hadi kufa na mshindi atapata bahati ya kushiriki tendo katika kitanda cha Malkia Nzinga kwa usiku huo, halafu kukicha kifo kinakuwa ndio malipo yake. Kwa hiyo huyu mama bwana alikuwa anachukua zake vijana mahensam mashababi, na anahakikisha mnapigana, mkishapigana mshindi atakayeshinda zawadi yake bwana usiku huo atautumia na malkia. Lakini pia baada sasa ya kuhakikisha amemnufaisha malkia na kumtimizia haja yake malkia, na yeye pia anazawadiwa kifo asubuhi yake tu, na ndio yalikuwa malipo yake. Nikwambie tu mpaka sasa huko Angola ambako historia ya malkia huyu inapatikana na maisha yake yote ambako yalikuwa huko, kuna mtaa mkubwa umepewa jina lake la Luanda Sanjari, na sanamu yake pia ipo katika eneo la Kinansis. Hii ni kutokana na shinikizo la Rais Santos wa taifa hilo liliposherekea miaka 27 ya uhuru wake. Ni kama Malkia Nzinga bwana ana utofauti na wamama wa siku hizi ambao wanapenda vijana bwana, wanapenda mashababi, lakini tofauti si unajua ni moja. Malipo ya wamama sasa hivi wanawaspoili sana vijana, wanawapa vibunda, wanawajengea nyumba, magari, wanawapa pesa za kustarehe. Lakini malkia yeye ukimaliza tu shughuli yako, unapigwa kisu.